Heshima yako dada.
Marahaba, karibu Riki.
Asante, uko poa?
Niko poa, mambo.
Safi kabisa, chawa mama.
Ukimvaa tunakuvaa. Mama anatosha, tumaini la Watanzania wote.
Hivi ilikuwaje mpaka mkaanzisha kwamba kuita chawa mama?
Ha, jamani Riki, lakini leo mimi nimekuja na mambo ya ICU.
Tutarudi ICU, hilo tu kwanza la msingi hilo.
Chawa.
Mama kwanza, mama wa kwanza kama unavyosema.
Mama kwanza. Kwanza mimi ni Mtanzania, ninajielewa, nina akili timamu, niko juu ya miaka 18 na kwa ambavyo ninaishi maisha yangu ya kila siku naona jinsi ambavyo kuna maboresho barabara, elimu, mahospitali, mishahara, wanachuo wanapata mikopo. Kuna wakati hizi huduma zote zilikuwa mtihani kidogo, na Watanzania wanaziona hizi huduma lakini bado wana uhakika kwamba mtendaji mkuu ni Mama Samia. Binafsi na wenzangu tukitambua nafasi yetu kwenye hii nchi, tukasema tuna umuhimu wa kumzungumzia mama na miradi yake na maendeleo anayofanya nchini kwetu, na tunachokifanya ni kumsapoti.
Okay. Okay.
Ya sisi ni chawa wa mama, CHAMATA, yani chawa wa mama Tanzania.
Sawa, ni misimu kukamilika kwa misimu 10 ya ICU.
Yes. Ndio.
What's so special ambacho una feel proud kupitia kipindi cha ICU?
Watanzania jinsi walivyotupokea, wanahabari jinsi mnavyo cooperate na sisi, though sisi ni wanahabari wenzenu, lakini inatia moyo sana jinsi ambavyo mnashirikiana na sisi, na kingine mastaa jinsi ambavyo wanavyotuchukulia. Kiukweli, nikiwazungumzia mastaa jinsi wanavyotuchukulia, kwa ukweli nawapa pongezi sana. Kuzungumza habari ya star ambayo yeye mwenyewe hayuko tayari kuzungumzia siku hiyo au kipindi hicho ni mtihani mkubwa. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametupa busara, ametupa kujishusha, ametupa hekima, ndio maana mpaka leo hii mnatuona hapa.
Okay.
Tumeshaitwa vituo vya polisi mara 56 kwa wiki. Tumeshapelekwa baadhi ya watu wengine mahakamani, lakini Mungu anatushindia. Kwa nini? Kwa sababu sisi sio wanahabari chwara. Sisi tunafuata ethics zetu. Tunapotoa habari hii inasemekana au hakika inasemekana, anayeshutumiwa yuko wapi? Huyu hapa. Ehe, mwisho wa siku aliyetoa habari anasemaje? Huyu hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunabaki kwenye njia salama, tukiamini kabisa nchi yetu kwenye swala la uhuru wa vyombo vya habari kwa kweli wako vizuri.
Okay.
Wako vizuri.
Okay, what's so special ambacho hadi tuseme kwamba kutafanyika nini ndani ya Small Planet? Itakuwa ni lini?
Siku hiyo kutakuwa na documentary ya kipindi cha ICU. Sisi ni madaktari wa umbea. Kutakuwa na documentary, a big and good documentary ambayo haijawahi kutokea. Tumeona Yanga wametoa documentary yao, Simba wametoa documentary yao, lakini sasa ni wakati wa mashabiki pia wa Yanga na Simba, mashabiki wa Diamond, mashabiki wa Harmonize waje kuona kile ambacho madaktari wa ICU tumewaandalia. Pia tutaingia kwa staili ya tofauti. Pia kutakuwa na burudani tofauti.
Lini hiyo?
Siku ya Jumapili hii hapa tarehe 27 kuanzia saa 1. Kiingilio ni bure. Kutakuwa na utaratibu mzuri tu wa kuponi getini, tukiamini unapokuja lazima uketi, unywe kama ni soda, kama uagize chakula. Kwa hiyo hii kuponi itakusaidia kuondoa usumbufu.
Okay.
Akija mhudumu ukimpa kuponi yako, basi unasikilizwa kwa haraka.
Okay. Sawa, nataka turudi kidogo kwenye issue ya chawa mama hapo.
We.
Ehe, muhimu sana. Tunazungumzia swala la kitaifa zaidi.
Ndio.
Hivi wewe na Steve Nyerere mna shida sehemu yote?
Hapana. Sina shida Steve Nyerere.
Unakumbuka ujumbe ambao Steve alikuwa ameuandika kupitia Instagram account yake kuhusiana na makundi mbalimbali ambayo yana act kama chawa kwa nilio. Na watu wakahisi kwamba pengine anakutarget Maimartha, lakini pia haya yote yanatokea, inatajwa kuwa ndio yakapelekea mpaka mambo ya Steve na yule dada mwanamuziki kuibuliwa na wewe. It's like wewe na Steve mna complications zenu zipo, mna bifu zenu za chini kwa chini kiasi cha kwamba mmeanza kuingiliana mpaka kwenye taasisi.
Kama unavyotafuta wenzako na tunatafuta ya kwako.
Hapana. Kumbe karibu karibu. Kumbe aliwahi kutoa kuhusiana na taasisi ya chama. Alisema CHAMATA?
Hajasema, lakini alisema kuna baadhi ya watu wanaanzisha movements zao ambazo sometimes zinakuwa zina malengo binafsi na inavyosemekana, lakini hata ule ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa, nakumbuka mimi sio mtaalamu sana masuala ya siasa, alikuwa ni CCM walizungumza kuhusiana na uwepo wa vikundi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikifanya vitu kwa mambo yao binafsi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inasemekana kwamba nyuma ya pazia ndugu yetu yupo pale anahusika kuhakikisha kwamba anambomoa, kwa sababu Maimartha akambomoa kwenye TV kuhusiana kwamba amekula pesa za watu. Hebu tuweke clear, wewe na Steve kuna nini ambacho kinaendelea?
Steve mimi ni kaka yangu, ndugu yangu, tumetoka naye mbali sana na sina hitilafu yoyote na Steve Nyerere. Kama kuna siku mimi nilitoa habari inayomhusu yeye, nadhani kwenye sehemu ya kazi tu, kwenye kupita pita, tukakutana na tena ile habari sikuivalia njuga kama ambavyo huwa navalia habari zingine njuga. Mimi bwana nikishikilia jambo langu nimeshikilia. Ila kwa Steve sina neno naye, ni kiongozi mzuri, anaangalia familia yake, anaishi vizuri na sisi. Kwa hiyo kwangu mimi hapana. Lakini kwa baadhi ambao wamezungumzia taasisi yetu, mimi napenda sana kutembea na maneno ya Sophia Mjema. Taasisi yetu ya CHAMATA ni taasisi inayoongozwa na vijana. Sisi wote pale unaotuona sisi ni CCM. Na taasisi hiyo hatujaanzisha tukiwa kwenye mijumuiko ya CCM, tumeanzisha mtaani. Na taasisi yetu inapiga kazi. Inapiga kazi kweli kweli. Sisi unatuona sisi tuko Tanzania nzima. Siku ya 8/8 sisi tulikuwa tuna wanachama 2000 wote wanataka kwenda Dodoma. Na hao ni baadhi ambao tulisema kila kata, kila kitongoji, mtaa, wilaya na mkoa wachague watu 7-7. Ilikuja listi ya kutosha. Lakini hii listi haiji kwa miujiza. Hii listi inakuja kutokana na utendaji kazi wa Mama Samia. Hii listi inakuja kutokana na miundombinu ya Watanzania. Watanzania, sikwambie mtu, Watanzania tunasaidika. Angalia Sinza hii ya sasa. Ndio Sinza ya miaka 3 iliyopita. Watu wamepokea maboresho, watu wanaenda usafi usafi, watu wanaenda kila mwisho wa mwezi kweli, taa ziko mabarabarani. Angalia taa ile pale mbele yangu, mkono wa Mama Samia huo. Hakuna mtu anaokuja akavunja taa akachezea miundombinu, hakuna. Hii inaonekana wazi kwamba hata sisi wa Tanzania tunakubali, tunayabeba mafanikio yetu, na hayo ndio yanayopaswa, kwa sababu hii Tanzania unavyoiona baada ya miaka 5 haiwezi kuwa hii hivi hivi, itakuwa zaidi ya hivi. Na kina nani ambao watafaidika ni sisi wa Tanzania. Basi tuwe tayari kuelimishana, kukumbushana kwamba tunao nafasi pia, manake pia hata sisi yetu ya CHAMATA inao nafasi ya kuhimiza maendeleo kwenye jamii.
Okay. Sawa sawa dada Maimartha.
Ndio.
Mwanasheria yako inaonekana sasa hivi yuko active sana, muda wote simu yako ikiita na yani yuko attention kupokea simu yako muda wote.
Kwa nini? Kwa nini?
Umemchokoza dada watu Wolper.
Nani tena?
Wolper.
Katika caption yangu uliona jina lake? Ukuona eh? Tukae hapo. Yani it's all about ethics. Tukae hapo. Unajua unapotupa jiwe gizani, atakasema ai, unapotupa jiwe gizani, atakayesema ai ujue limempata.
Lakini picha zilitumika. Picha zilitumika.
Inawezekana kabisa kila mtu akawa na wajihi wake jinsi ya kuichambua habari na kadhalika, ila mimi nilishtuka baada ya kuona ndugu yangu, rafiki yangu, mdogo wangu, mtu ambaye ninamheshimu amejitokeza na kusema yeye.
Na akasema hata akikukamata
Hata
atakutoa meno.
meno gani?
Na mmeitana mtu na dada yake wote Wachaga.
Sio tachaga.
Mmefika mjini hapa mtakukataana dakika za mwisho.
Hapana, hapana. Mimi sio mgomvi. Mimi ni mtu very smart. Ndio maana umeona sijajibu lolote. Niliendelea tu na kazi yangu. Mimi sio mgomvi.
Mimi mtu mkweli, yani mimi nina karakta zangu yani. Yani mimi so mtu ambaye naweza nikayumbishwa kirahisi rahisi. I am super strong.
Okay, Juma
Na kama Wolper, na ninavyojua mimi sina matatizo naye. Lakini kama kwa mujibu wa ile posti aliyoiposti, kama alimaanisha kweli, tukikutana mimi na yeye, atanitembezea kichapo. Nitia. Muite.
asikutishi.
Muite.
Unajimudu.
Nikupe namba yake.
Unajimudu.
Muite.
Unajimudu.
Wajua ustaarabu ni adabu. Baada ya kuposti vile, niliona amekuja DM, DM kwangu.
Alikuja.
Kuna jambo aliniambia, lakini sijalisoma mpaka sasa hivi, ila na silisomi.
Maneno machungu kidogo.
Hapana, sijasoma, ila nimeona tu message yake. Mimi ninapomchukulia mtu ndugu yangu, sitaki yeye mwenyewe kwa kuteleza kwake, kwa bahati mbaya yake, anipandikize chuki kuhusiana na yeye, au watu wanipandikize chuki kuhusiana na yeye. Mimi picha nilionao mpaka sasa hivi, Wolper mdogo wangu, Wolper ndugu yangu, Mchaga mwenzangu, tumetoka naye mbali, sitaki watu wanigombanishe.
Wanasema Maimartha kwa ukongwe ambao yuko nayo kwenye media industry, haswa mambo ya entertainment, anatoka hadharani anahusianisha mtu ambaye yupo kwenye ndoa, basi ujue ana mafaili ya uhakika. Yaani fanya sema su niweke uthibitisho. Na inasemekana kwamba wewe uthibitisho unao. Ndio maana unajiamini kwamba wewe nenda popote, mimi nitatoa kwangu afu tuone ni kweli au si kweli.
Mwacheni Wolper bwana.
Sema kufikiria mara mbili kuhusu familia zao.
Wolper ni mtu mzuri sana.
Sawa, wewe ukufikiria kuhusu labda pengine utawatofautisha yeye na kwa sababu wapo kwenye ndoa, sio mahusiano tu kawaida, baba na bo na nini, wana familia kabisa, ndugu jamaa na marafiki.
Kwa hiyo na wewe unatakaje?
Nimesema kwa sababu hata juu.
Kwa hiyo na wewe unataka unigombanishe na Wolper eh?
Mimi sikugombanisha. Juma pale kazungumza, nimefanya na interview na Juma pia akasema Maimartha kakosa.
Kwa hiyo na wewe unataka unigombanishe?
Sasa mimi sitagombanisha na Maimartha.
Ila
Niambie tu kuhusu hilo.
niambie tu unataka unigombanishe.
Huko tusifike huko, tusifike huko. Okay, all in all Wolper ni mtu mzuri.
Mtu mzuri na habari ni habari, haijalishi nakuja wakati gani. Labda huenda mimi nimeolewa au mimi niko katika furaha. Habari ni habari. Wewe ni mwanahabari unaelewa. Lakini mwisho wa siku inapokuja habari tunaangalia jinsi ambavyo inabebwa. Mimi nimeibeba kistaarabu na namuona Jacqueline pia kaibeba kistaarabu kwa sababu amezungumza na wenzangu hivyo. Lakini mimi ni mtu smart sana. Mimi siogopi. Kwanza siongopi.
Lizingatiwe hilo.
Sasa huko kwa Wolper tushatoka.
Sawa, ndio nasema lizingatiwe hilo kwa lolote lile lizingatiwe kwamba uongopi.
Tupo kwenye mambo mengine. Siongopi, siongei uongo hata siku moja, na sio muoga. Mimi nitasimama nikisema ukweli daima. Kama leo hii nakwambia nchi hii bwana Mama Samia anaijenga kisawasawa, niamini mimi. Na macho yapo, Watanzania wanaona jinsi nchi inavyopendeza.
Sawa dada Maimartha. Nashukuru sana kwa muda wako. Na tusubiri tarehe 27 tuje kuenjoy.
Asante, karibu. Asante sana. Asante sana.
Ndugu jamaa na marafiki wanaalikwa, waigizaji wote, wenye ndoa na wasio na ndoa.
Sana. Ndio. Ndio.
Nashukuru.
Tunawapenda wote.